Stori kubwa East Africa sasa hivi ni tukio lililotokea jana siku ya Ijumaa katika Miss Uganda, au sio? Tumekwisha simulia mambo mengi tu yaliyotokea pale, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kulitokea mkwaruzano kati ya Zari The Bosslady ambaye alikuwa judge katika shindano hilo na MC mmoja kati ya MC wa tukio lenyewe la usiku, kwa sababu kulikuwa na MC wawili. Kulikuwa kuna Didan ambaye ni mtangazaji wa Radio City pamoja na Anitah Fabiola. Sasa Anita pamoja na Zari The Bosslady kukatokea mkwaruzano pale wa udiva wa boss lady na mambo kama hayo. Mmoja akamuita mwenzie mama, Anita alimuita Zari mama, na wengi wanadhani hiyo ndio sababu kwamba ilimfanya Zari aweze kukasirika na kuonesha attitude pale. Na umeona jinsi ambavyo imetokea. Kuna muda, kuna ile video ambayo mtu alikuwa amekaa close kabisa, Zari yale macho anavyogeuza kwamba chukua hii soma, wakati hamwangalii Anita. Anita naye akakaza na vitu kama hivyo. Kwa kweli ilikuwa ni embarrassment, wanasema ni aibu. Watu walikuwa wanajaribu, wale majaji wenzake, waandaaji wa Miss Uganda wakawa wanatamani hata ardhi pasuke wameze waweze kuondokana na aibu iliyokuwa pale, kwa sababu ilikuwa out of hands wanasema. Mashabiki ama watu waliokuwa wameenda katika ule ukumbi katika mashindano hayo wakawa wanamzomea Zari The Bosslady. Kwa kweli ilikuwa noma sana. Sasa hiyo yote tumekwisha iona, tumekwisha simulia, tumekwisha eleza. Sasa tuangalie impact yake baada ya hapo. Of course, kupitia Facebook. Hii ni akaunti ya Zari The Bosslady ambayo imekuwepo kwa muda, inaitwa Zarina Tlale, na mimi ninavyojua ndio akaunti yake official kabisa ya Facebook. Ameandika kuelezea sababu ya kwamba yote yalitokea kwa sababu apparently huyu Anita amewahi kuwa na uhusiano na ama kutaka kumchukulia bwana Vera Sidika. Kama mnakumbuka guys, kulikuwa kuna urafiki mkubwa sana kati ya Vera Sidika na Zari. Kuna muda ilikuwaga hivyo. Sasa inasemekana kwamba kwa mujibu wa yale maelezo ya Facebook ya Zari kwamba Vera alimwambia Zari aongee na Anita kuhusiana na bwana wake na vitu kama hivyo. Akamuuliza kuna hivi na hivi, akamtumia screenshot za huyu Anita akimwomba pesa bwana wake Vera na akazikanusha. Sasa Zari anasema hiyo ndio sababu iliyomfanya act vile, akawa na hasira, akawa na kinyongo na mambo kama hayo. Sasa ukweli wanaujua wenyewe. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja kufanya judgment anayojua mwenyewe. Kabla hatujaenda katika kile ambacho mimi nakiona hapa, ni kama vile chura kapigwa teke, kwa maana ya kwamba Anitah Fabiola ni star ambaye anafahamika zaidi Uganda. Ana followers 400,000 nadhani, na laki nne kama na nusu hivi Instagram. Yuko verified, ni star kwa Uganda, lakini kwa East Africa watu wengi sana hawamfahamu. Unaona Zari, unaona ana milioni 6 sasa hivi, like she's a mega superstar. Sasa kwa kitendo ambacho amekifanya, kuna kila dalili kwamba jina la Fabiola sasa hivi litaingia mjini zaidi kuliko lilivyokuwa kawaida. Kabla tujadiscuss hiyo, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Dona. Nataka nimpe nafasi mmoja mmoja anieleze tafsiri aliyoipata baada ya kuona tukio zima. Nikianza na Esco.
Okay, mimi bwana kwa mara ya kwanza, kwa sababu unajua lile tukio sikuliona. Umeona, nilichelewa kidogo kuliona. Sasa ndugu yangu hapa asubuhi akanigusia kidogo, bwana, jana katika Miss Uganda mambo kidogo yamekuwa varangati. Umeona tayari mambo yamekuwa si mambo. Nikamuuliza vipi, ndo tukawa tunaangalia. Umezungumza kwamba wageni pale walitamani kuona yani ardhi pasuke waingie mule ndani, aibu yani inafika wakati unajua anafanya mtu kitu mpaka unakuwa unaona unajisikia aibu wewe, unajua zile. So kikweli ilikuwa ni issue ambayo kwa mtu ambaye alifika pale, kwa wageni ilikuwa inaumiza, yani ilikuwa sio siri, inafedhehesha kuona vile. Lakini najiuliza ujasiri, kwa sababu unapewa nafasi ya kuwa kama judge kutoa maamuzi kama hivyo, lakini ujasiri kama ule unapata wapi kwa mbele za watu zile kufanya, unafikiria mara mbili. Lakini mimi baada ya kukakaa muda fulani hivi nikapitia pitia baadhi ya sehemu na kuunga mkono hapo, anasema kwamba inasemekana watu hao, inasemekana kwamba Anita na Zari walikuwa wana msuguano kitambo tangu kipindi cha marehemu Ivan.
Unajua zile kwamba watu wanasema saa inaonekana kwamba ilikuwa ni beef ambalo lipo chini chini kati ya watu hao wawili. So umenifumbua kuona kwamba pengine kumbe Vera pia anahusika hapo, kwamba Zari ameelezea kwamba Vera yeye amezungumza Zari kwamba pengine chanzo ni Anitah kumfatafata bwana wa Vera. So kiukweli kwanza mimi niseme kitu kimoja, mtazamo wangu ni nini katika hili? Hata kama tuseme, hata kama labda uko na beef na mtu fulani, unajua zile, au labda hamko sawa, kuna nyakati ambazo unaangalia matukio na nyakati, sehemu kama ile pale mbele ya Miss wa dunia, na ilikuwa inaangaliwa na watu wengi, kufanya kitu kama kile, of course mko na beef binafsi, wewe na mtu fulani hamuelewani, inataka ujasiri, lakini pia unaona inaleta aibu. So inawezekana ni issue za beef kama hivyo, na kwa upande mwingine pengine Zari alihisi kufanya vile anaweza akamkomoa Anitah, ikawa sasa ni pigo au kama ni kofi kampiga ili kumkomoa zaidi, kumuumiza. Maybe alihisi kwa kufanya vile itakuwa amemuumiza, au pengine yale machungu ambayo alikuwa nao muda mrefu itakuwa amefanyaje, ameyalipiza. Lakini kingine ambacho nakiona hapa, umesema kwamba ile labda kitendo cha kuitwa mama, unajua mtu kama kuna ile mtu kuitwa mama, labda pengine anahisi kwamba ameniona ni mtu mzima sana kiumri, naweza labda nikamzaa. Inawezekana sababu ya msingi pia ambayo ilimuumiza. So ukichanganya mambo ya zamani ambayo yanazungumzwa na ambayo pia ameyazungumza mwenyewe na hiyo kuitwa mama, ukichanganya pale unapata kitu ambacho pengine kilipelekea Zari kufanya vile. Sasa ile issue kwamba ni kama kumpiga chura teke, nadhani ina mashiko pia. Unaweza ukaona Anitah kana anazungumzwa sana katika hili, lakini kiukweli ilikuwa ni issue ambayo ya tofauti sana na watu wengi wengi hawajapendezwa, japo kuna wengine wanaunga mkono kwamba ni vyema kafanya vile kwa sababu ni muda mrefu walikuwa inaonekana hawako sawa, hasa wale ambao wanamsupport Zari katika hili hapa.
Well, kabla sienda kwa Chris Favors, unakumbuka alisema kwamba I wanted to pull a stunt on her, au sio? Ni kuona atareact vipi. Sasa ukiangalia tu kwa kawaida akili aliyokuwa nayo Zari, uamuzi aliochukua, hiyo ilikuwa ni tukio kubwa sana, tukio lina watu wengi wa heshima na heshima zao. Yaani alifikiriaje kuwaza kitu kama hicho kwamba atengeneze stunt mbele ya tukio kama lile, yani mbele, ambalo mwisho wa siku hiyo stunt mwisho wa siku ikageuza ikawa embarrassment, ikawa ni fedheha. Kwa hiyo mimi na question kidogo mafikra za Zari katika maamuzi yake, kwamba aliona ni kweli ni kitu sahihi kufanya vile katika tukio serious kama lile, yani like alikuwa anaona ni kitu sahihi. Mimi hicho ndicho ambacho kinanishangaza kikweli, kwa sababu repercussion ama matokeo yake yamekuwa mabaya kuliko kawaida. Sababu website zote za Uganda nimepitia zinaeleza jinsi ambavyo zimekerwa na kitendo hicho. Kuna website moja nimesoma wanamtaka aombe radhi, aliombe radhi taifa kwa kitendo ambacho amekifanya. Kwa hiyo nina question tu mtazamo, fikra za Zari katika maamuzi aliyochukua jana. Kama kweli aliona hilo ni jambo sahihi, then something is wrong katika namna anavyofikiria mambo, kwamba I wanted to pull a stunt on you. Kweli hiyo kikweli inaleta ukakasi kidogo katika tukio kama lile. Nimeona kuna article moja wamesema she thought it was a reality show. Unaona, wakati ilikuwa ni kitu serious kabisa. Watu wana tension, wanataka kujua Miss nani ambaye atachukua nafasi ya Queen Abenakyo ambaye Miss Uganda aliyetoka, lakini wewe unaamua kutengeneza stunt mbele ya hapo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba hamjapanga. Maana stunts nyingi zinakuwa zimepangwa, au sio? Wewe unaamua kumshtukiza mwenzio, ndio maana reaction yake imekuwa hivyo, reaction ya Fabiola. Na ndio maana katika maelezo ambayo Zari ameandika kwenye Facebook anasema kwamba nilitegemea unge react kwa alau kwa kucheka na kufanyaje. Sasa kama hukumwandaa, anawezaje kureact wakati hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni cha ghafla, au sio? Labda nikupe Chris Favors pia nipe tafsiri na mtazamo wako tukio zima ulivyolichukulia.
Well, nilichokiona mimi, kama Zari hakutumia kilevi, alikuwa timamu.
Hii ndo nasema ile battle for pride, kwa maana ya kwamba kila mtu anataka kujiona bora zaidi ya mwenzake. Yawezekana kwa haya yanayozungumzwa kwamba Anitah amekuwa akimzungumzia vibaya Zari the Boss Lady kwenye radio na sehemu zingine mbalimbali kutokana na hayo ambayo yanasemekana yapo kati yao. Sasa Zari yawezekana pengine alishindwa sehemu ya kusemea ama alishindwa sehemu ambayo anaweza akamdhalilisha Anitah, unajua zile, kwa sababu aliona labda kama anavunjiwa heshima na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna sehemu nimemsikia anasema kwamba Anitah anafikiri kwamba yeye ni bora kuliko mimi, unaelewa? So unaweza kaona kabisa ni kitu ambacho alikuwa nacho moyoni, lakini anashindwa sehemu gani ya kuweza kusemea. Lakini ukiangalia kwenda kufanya ama kuongea kauli kama hizi na kufanya tukio kama lile mbele ya, kwa sababu jana Miss World alikuwa mle ndani, umeelewa? Kwa hiyo ina maana waandaaji wa Miss World nao walikuwa wanatazama lile shindano kwa nguvu kubwa, kwa sababu kama Miss World yuko pale, ana cabinet na watu wengine wengi wakubwa ambao wapo katika tasnia hii ya urembo walikuwa pale. So unaweza kaona hajadhalilisha tu nchi ya Uganda, lakini vile vile ametengeneza taswira mbaya kwa tasnia ya urembo, especially kwa nchi za Afrika na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Kuna muda unamwona Zari ukimtazama unaona kabisa yani ametoka, hayuko sawa, yani kuna vitu anavifanya unaona kabisa yani huyu sio yeye, yani anafanya vitu kama ka panic. Alafu akaja mwishoni kusema kwamba alikuwa anataka kutengeneza hiyo stunt. Nadhani ile ilikuwa ni excuse ama kutaka tu kusema kujikosoa kwa kila alijua amekosea, unajua zile, kwa sababu alitegemea labda kwa alichokiongea labda Anitah angepagawa na kuboost ile kitu ama kuongea ujinga kumjibu pale, ndo nadhani alichokuwa anakitafuta ndo hicho. Mwisho wa siku angeweza kumwaga ile dukuduku lake ambalo analo rohoni. Lakini Anitah amekuwa smart sana, umeona, angalia hata alivyozinguliwa vile, alikuwa kimya, na kuna muda akamwambia mimi ndo host wa show na vitu vingine kama hivyo, lakini bado Zari akawa anataka kumforce na vitu vingine kama hivyo, haya masuala mengine ya kutokuelewana yaendelee. Sasa kwa picha niliyoiona moja kwa moja inaonekana Zari alikuwa na kitu moyoni muda mrefu, dukuduku, ila alikuwa anashindwa sehemu gani ya kulisemea, na ni swala ambalo pengine limekuwa likimtesa muda mrefu. Na unajua unapokutana na adui yako ambaye amekuwa anakuattack siku zote, hata kama unajua zile, yani kuna namna tu huwezi ukavumilia. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kaongea kidogo, kwa mfano swala la kuitwa mama, inaweza kama ni sababu tu, watu wengi wanadhani hivyo pengine ndio imepelekea yeye kumshambulia Anitah, lakini inaweza kuwa tu unajua mtu akiwa ni adui yako amekukasirisha, anaweza kaongea hata kitu cha kawaida, lakini kwako wewe ikawa ni big deal, kwa sababu tu ulikuwa unatafuta point ya kumwattack ama kutoa zile hasira zako, umeona. Lakini kwa alichokifanya mimi by the way support, kwa sababu amekosea sana. Kama ni wana matatizo wangetafuta maeneo mengine, mbona siku hizi wanatukanana sana social media huko, umeona. Na kwa sababu Zari hana cha kuprove chochote kile mbele ya Anitah, kwa sababu yeye tunaamini kamzidi vitu vingi sana Anitah Fabiola, kamzidi umaarufu kama anavyojiita boss lady. Hatujui utajiri wa Anitah, lakini sidhani kama anaweza kana anamfikia Zari the Boss Lady, unajua zile. Kwa hiyo kamzidi kwa vitu vingi sana. Kwa alichokifanya yani ni kama unajua childish wanasema, kaita utoto, unajua vitu kama hivyo, kafanya utoto mbele ya mtoto. So unajua mtu mzima tena ukifanya utoto mbele ya mtoto unaweza kaimagine, alafu mtoto ka behave kiutu uzima. Yeah, so mwisho wa siku ndo maana sasa hivi blogs na sehemu zingine zote watamtupia lawama Zari kwa kuona kama kakosea, kwa sababu Anitah amejitahidi sana kuwa smart baada ya situation kutokea, aka play very smart. So mwisho wa siku mzigo mzima wa lawama unamwangukia Zari the Boss Lady. So unaweza kusema pengine alikosea na impact ya aliyoyafanya ndio inaonekana sasa hivi. So to me nilikuwa naiona kama ilikuwa ni battle for pride.
Battle for Pride, au sio? Vita vya kutafuta umaarufu. Sasa hao wote ni maarufu, especially Zari the Boss Lady. Sasa unajua kuna awkward situation kubwa sana. Sasa unajua kile kilichotokea jana kinamweka mwandaaji wa Miss Uganda katika wakati mgumu sana. Mwandaaji anaitwa Sylvia Wilson Namutebi. Ni I think aliwahi kuwa Miss Uganda zamani. Unaona, ama yes, hapa anaandika Miss Uganda 2011 2012, ambaye sasa ni mke wa Ali Talent Africa. Ali Talent Africa ni promoter mkubwa sana Uganda, ambaye ndio manager wa Zari the Boss Lady kwa mambo ya Uganda. Lakini pia yeye ndio manager wa Anitah Fabiola pia. Unaona eh? Sasa hawa ni clients wake wote ambao wamemembarrass mkewe. Unaona, kwa sababu Sylvia analaumiwa na watu wengine pia kwa nini umemleta Zari na vitu kama hivyo. Lakini angalia sasa, Zari ni ana urafiki, huenda ni marafiki pia na Sylvia, lakini ni yuko karibu sana na Ali Talent Africa. Sasa angalie hapo jinsi ambavyo mgongano ulivyo, nani amlaumu nani na vitu kama hivyo. Na kama wanaivana sana, yani Ali pamoja na Zari, na unajua mume ana mamlaka makubwa ya ku influence maamuzi ya mke.
Kama wameshibana hivyo basi hakuna effect yoyote na Zari anaweza akaendelea kuja katika Miss Uganda ijayo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba katika media tunasema kila publicity na umuhimu wake, sababu leo hii Miss Uganda imekuwa gumzo zaidi pengine kuliko mashindano mengine yote ya East Africa Miss yakifanyika hivi karibuni. Unaona, kwa hiyo kuna faida pia ya kile kilichotokea jana, lakini faida hiyo si tu kwa Miss Tanzania, kwa Miss Uganda, faida hiyo pia ipo sasa kwa Fabiola ambaye yeye kwa kweli nilikuwa mwenyewe najiuliza kwamba Fabiola kwamba kwanza ni kama mnavyomuona ni msichana mrembo, na ndio maana pengine ni threat kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu back in the days 2016 kuna muda walipiga picha na Diamond ikaleta shida kwelikweli. Unaona eh? Sasa unaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba ni mrembo vile, amewahi kuwa na skendo pia ya kuvujishwa kwa wanaita revenge porn, picha zake za ngono ziliwahi kuvuja na limkata sana. Kwa hiyo kwa Uganda ana umaarufu fulani, lakini sio East Africa. Na kwa jinsi alivyo anastahili kuwa maarufu zaidi. Sasa amepata nafasi akiitumia vizuri kwa hapa Tanzania, kama unavyojua tayari watu wamekwisha enda katika peji ya Anitah. Nimeona peji watu wengi sana, ndio nimekufollow leo, kumbe mzuri hivi, sijui ni nini. Unajua zile wabongo na watu wameshaanza kuweka matangazo ya Kiswahili. Kuna mtu mmoja nimeona ameandika akasema waiting for this Swahili comments, nione wanasemaje kuhusu hivyo. Kwa sababu kwa hiyo Waganda wameanticipate kabisa, wanajua kabisa kwamba wabongo wanakuja, ambacho ni kweli. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania Anitah Fabiola ameweza kupata jina kwa kipindi kifupi sana. Kwa siku najua mpaka Jumatatu inafika atakuwa amepata followers wengi sana. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema Zari the Boss Lady kampiga chura teke. Unaona? Sasa Anitah hapo kama atacheza vizuri kama ata play vizuri. Of course ameweka picha, ameongea tu vitu, amekuwa positive na vitu kama hivyo. Lakini kama akiamua kuichezea vizuri hii nafasi aliyopewa, basi ndio tobo. Labda unajua zile interviews, kuweka ile post, kufanyaje. Disadvantage ya hiyo ni kwamba mashabiki wa Zari hawezi kumwacha salama. Kazi hapo anayo. Unaona? Kazi hapo anayo. So hey, labda nimpe kila mmoja pia nafasi kuiongea hiyo fact kwamba do you think hii ina faida kubwa zaidi kuliko hasara kwa, I mean, ina hasara kwa Zari kwa sababu tumeona watu wanamlaumu, halafu ina faida zaidi kwa Anitah.
Ya, ni kweli kabisa kwa bibie Anitah. Kama ulivyosema, kwanza ni mrembo, ya, ni mzuri, keki ya taifa kutoka Uganda kwa sauti ya ndugu yangu hapa Chris, umeona? Na kama unavyosema watu wamekwenda pale kwamba nimekufollow leo afu kumbe ni mzuri hivyo. Unajua zile tayari wabongo wameenda kule. Yeye kama unajua mwisho wa siku kuna mtu mwingine hawezi kutumia mitandao hiyo kwanza kujibishana, kuvumilia matusi, unaona zile hawezi, ila kwa kama ataamua kutumia nafasi vizuri, akaanza labda kujibu kwa namna fulani hivi hivyo, na akalizungumza hata kumtaja pia Zari, kwake itampa nafasi kubwa sana, itamboost followers wataongezeka, atazungumzwa sana hapa TZ, lakini pia hata Afrika Mashariki wengi watamfahamu. So kwa upande wake Anitah naona kabisa hii ni faida kubwa kwake. Sasa sijui kwa sababu unajua kuna yeye pia ana marafiki, yuko na ndugu, unajua zile labda pia yuko na mchumba wake, mshikaji wake, labda ataona hii issue. Pengine kuna watu wa karibu hawatapenda kuona Anitah anazungumzwa mitandaoni, anatukanwa, umeona zile. So anaweza akashauriwa, bwana, hebu liache, usijibu, acha lipite, iwe hivyo. Lakini na ikitokea labda yeye akihisi nafasi nzuri, kuna wengine anaweza kumwambia bwana, hii ndio tobo ya kuzungumza sana, tumie nafasi hii, umeona, zungumza kitu, mwataki Zari, jibu kwa engo fulani hivi, mzungumze, watu wakutamke sana mtandaoni, utapata nini? Umaarufu mkubwa, followers wataongezeka. Lakini anaweza akaamua, kwa uamuzi ni wake yeye mwenyewe. Kuna mawili, aamue kuacha lipite au aamue kutumia nafasi hii, unajua zile kujiongezea umaarufu. Kwa hiyo kwa upande wake ni nafasi yake sasa, unaona, kama vile chura wa kiansi na waita kapigwa teke, umeona? Yeah. Kwa hiyo kwa nadhani ingekuwa ni kuna mtu mwingine anatamani sana kuwa na nafasi kama hiyo. Wako watu wengi, unafahamu kuna baadhi ya watu wana force kabisa kiki. Mtu anatengeneza kiki ili azungumze sana, imemfuata mwenyewe yani, kama Pierre.
Umeona mtu kama Pierre hivyo nani, kiki zinakuja zenyewe. Kwa hiyo kwa Anitah imekuja yenyewe kwake. Kama atakuwa na moyo wa kulibeba, anavyosema Mama Terry, kama una moyo wa kulibeba, kulitia kifuani yale matusi ya timu Zari, kwa sababu nimeona asubuhi baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Zari wakiachia maoni yao kwamba wao wakiongea watu wanaona wabaya. Umeona kwamba ambacho amekifanya Zari, timu Zari wakimtetea watu huku kwenye jamii wanaona wabaya. Kumbe zamani kabisa huyu Anitah alikuwa akimchokoza Zari kitambo. Umeona ni muda mrefu sana wanafahamu kwamba hawa wawili walikuwa wana uchokozi fulani, kwamba Anitah ni mkorofi. Kwa hiyo leo Zari kafanya vile kujibu, basi jamii inamuona Zari ni mtu mbaya sana. So wale timu Zari wanasema sisi tukiongea watu wanatuona wabaya, kumbe huyu Anitah ni kitambo anamchokoza nini Zari. Kwa hiyo wao wamefurahi kwamba Anitah amepata pigo, umeona kofi Zari amemjibu pale jukwaani. So kama Anitah naye ataamua kutumia nafasi hii awe radhi kupokea matusi ya timu Zari, lakini kwa upande wake tunapo maarufu, lakini ndio hivyo, nafasi nzuri yeye kuitumia sasa. Kama atakuwa na uwezo kuhifadhi kifuani fresh, kama ataona haifai apige kimya, maisha yaendelee.
Labda kitu kigumu kama kuwa na umaarufu katika nchi za East Africa kwa pamoja. Maana sio wote. Ndio kama hivyo, kuna wasanii wanafahamika Uganda peke yake, kuna wasanii wanafahamika Kenya peke yake, kuna wasanii wanafahamika Tanzania peke yake. Ukiweza kuwa na umaarufu kama walionao kina Zari, Wema, Tanasha, Hamisa, unajua ile East Africa yote umeweka kiganjani, basi ni kitu cha kushukuru Mungu. Na hili Zari linamwendea Anitah ambaye kikweli bado alikuwa hafahamiki sana katika nchi hizi za East Africa, zaidi tu ya kwa Uganda. Sasa Zari ndio hivyo limemwendea kwa kutumia huyo huyo mwenye jina lake Zari.
Well, kilichotokea hapa Zari naweza kusema akamfungulia dunia Anitah Fabiola, kwa maana ya kwamba amempa nafasi wazi wazi, na kama kufungwa kuwa unachotaka sasa, kazi kwako mwenyewe, mkate huu hapo, jisevie, jikatie keki unavyotaka mwenyewe, then enjoy maisha, au sio? Kwa sababu Zari ndo kaluzi kwenye hili, ameharibu image yake kwa namna moja ama nyingine kwa kuonekana mbaya. Sidhani pengine kama waandaaji wa Miss UG wanaweza wakamconsider kwenye mashindano yajayo kama pengine kumweka majaji, though haishindikani, kwa sababu pengine kama tukiangalia kwa upande mwingine ameyapush na kuyafanya mashindano haya yawe yamekiki sana, unajua East Africa, so wanaweza kumchukua kwa sababu hiyo. Lakini kwa namna nyingine naweza kusema matusi mengi yamemwendea yeye kwa sababu yeye anaonekana ndio kama kaharibu shughuli, unajua zile. Sasa haters wote wa Zari wameenda kwa Anitah Fabiola, kama ulivyosema, ukipita kwenye page ya Anitah sasa hivi tena robo tatu. Umeona nani watu watamsifia leo kwa sifa zote zile ambazo hata za uongo watampa leo. Unajua zile wengi ambao walikuwa wamjui wameanza kumfuatilia baada ya tukio hili, na tunasema ndani ya wiki hivi unaweza kaona watu watakuwa wamejaa kule wanazidi kumfuatilia. Na issue iliyobaki sasa kwa Anitah, kama nilivyosema, akapewa keki hapa jisevie mwenyewe, ni kuto kuacha mpira, kwa sababu kama atautoa nje mpira basi aliwapata hawa, lakini kama ataendelea kucheza na akili za hawa mashabiki na vitu vingine kama hivyo, basi ataendelea kusalia kwenye midomo ya watu na umaarufu utazidi kuongezeka East Africa, kwa sababu Zari mkubwa sana, yani kwenye masuala ya umaarufu kuwa na followers milioni 6 sio jambo dogo, unaelewa eh? Zari mwenyewe alipewa nafasi ndio hivyo akaitumia, ndio maana mpaka leo yuko juu, hawezi kushuka leo wala kesho, umeona? So kampa Anitah naye vile vile. Sasa hivi haters wanakuwa upande wa Anitah, wale haters wa Zari the Boss Lady wanakuwa upande wa Anitah. Lakini mbali na wale supporters wa Zari ambao wanamshambulia Anitah, unajua hata ukiwa unashambuliwa, unasema umaarufu haijalishi, unazungumzia vibaya, unazungumzia vizuri, umaarufu umaarufu, tunajua zile the way unavyozungumzwa sana, watu wanaenda kusearch, kukupost na vitu vingine kama hivyo, inazidi kukufanya wewe uendelee kuwepo ama kusalia kwenye midomo ama macho ya watu na vitu vingine kama hivyo. So pasipo kujua, Zari amesababisha mpaka mashabiki zake nao washiriki katika sehemu ya kumboost nani? Anitah. Umeona? Kwa hiyo hapa ametoa vitu viwili, amempa haters wake, lakini amempa mashabiki zake ambao wanajua sasa hivi kwa vyovyote vile ukipita kwenye peji za wale team Zari lazima watakuwa wanamposti Anitah na kumzungumzia vibaya au kwenda kwenye peji yake kumtukana kwa namna moja ama nyingine. So unaweza kaona pengine kama ni magoli Zari karuhusu magoli 4, unasema 4 bila, 5 bila, au sio? Kafungwa. Yeah, Hamsa.
Sawa sawa, pamoja na yote kikweli, yani bado nafikiria ile fedheha ambayo Zari amesababisha alipokuwa anajaribu kujitetea pale, kuongea hold on hold on, watu wanazomea, wanafanyaje? Da, moyo anao kwa kweli.
Kama alikuwa mzima basi kweli ni yuko tofauti, lakini kama alikuwa ametumia kidogo, unajua whisky kidogo ama mvinyo kidogo, basi hiyo inaeleweka sana. Tukuachie wewe mwana SNS vile vile, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kitu gani kimekukera? Kitu gani kimekufurahisha? Na unahisi kwamba Anitah ndio tobo lake hili na alitumie vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.